Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na issue ya Zuchu pamoja na meneja wake. Nadhani hii issue bwana niliwahi kukuletea kipindi iliweza kutokea, nikaweza kukwambia bwana Zuchu inavyoonekana ni kwamba wamekorofishana na meneja wake na inaonekana kuna mtafaruku ambao kusovika kwake imekuwa ni shida, kwa sababu sasa hivi sasa tunaelekea mwezi mzima Zuchu haonekani na meneja wake ambaye ni Dorisi, na kupitia akaunti ya Zuchu aliweza kufuta picha zote ambazo aliwahi kupiga yeye pamoja na meneja, na picha zote ambazo ni za meneja peke yake aliwahi kumposti Zuchu. Zote zile Zuchu aliweza kuzifuta. Lakini pia meneja akaweza kufuta pia utambulisho wa kwamba yeye ni meneja wa Zuchu. Kwa hiyo na Zuchu pia kwenye matukio mbalimbali, kuanzia kwenye ile tukio la Trace Award kule Rwanda alienda peke yake. Watu wakawa wanajiuliza kwamba meneja wake imekuwaje hawajaenda naye na nini. So kuanzia pale tukaanza kuona action mbalimbali wanazichukua hawa wawili, Zuchu kufuta picha na meneja kufuta ule utambulisho wa kuwa yeye ni meneja wa Zuchu. So watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni kipi ambacho kimetokea, ni kipi ambacho kimesababisha mpaka hawa watu bwana wakaacha kufanya kazi kwa pamoja. Sasa Mange Kimambi kama dada wa taifa tayari ameshafukuzia na ameshapata kila kitu, chanzo ni nini mpaka hawa watu wakaacha kufanya kazi kwa pamoja. So ameandika kupitia app yake huko na amekuja hapa kuposti na kusema kwamba Zuchu na meneja wake wamechafua hali ya hewa. Chanzo cha kuacha kufanya kazi ni kipi? Ameweza kuelezea kule. Sasa hapa bwana, watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Zuchu bwana ameachana na ameacha kufanya kazi na meneja kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwamba meneja alianza kuonesha dalili za kuwa na Diamond Platnumz, ni watu walianza ku connect dot. So Mange Kimambi pia naye ameweza kuligusia hilo. So hapa huyu akaja akasema King'ang'a kwa kuchafua hali ya hewa jamani, uwaga hajambo. Yakaja akasema nikajua ni mimi tu peke yangu ambaye aga naona kwamba King'ang'a ni kila siku anachafua hali ya hewa. Yakaja akasema kumbe anachafuaga kila siku na hamniambii. Kwa jinsi ninavyompenda Zuchu nikajua ndo mara yake ya kwanza, nikajisikia vibaya, kumbe ni kila siku. Zuchu endelea kuchafua hali ya hewa baby, ili watu wateseke na watateseka sana. Huyu akaja akasema kwamba nilijua tu huwezi kuacha kutoa habari za bosi wako Zuchu, maana ndo anayekupa pesa. Kwa sababu kwamba akashindwa kwenye penzi, sasa hivi akafuata ya meneja wake. Anasema ila atafanya nini na Zuchu ndio anayemwingizia pesa huyu Mange Kimambi. Watu wakisikia habari za Zuchu lazima waifuatilie. Kasa kwamba umeona yani kipo bize kumwandama mtoto wa watu mara hivi mara vile. Anajua haswa Zuchu ananogesha app yake, ndio maana kutwa Zuchu. Kutwa Zuchu. Fyu. Akaja akasema tena big boss wake haswa. Anasema kwamba na hii story aloandika haina hata ukweli. Fyu. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema jamani, at least hii habari imemfikia dada wa taifa. Anasema kwamba maana mimi nilisubiria sana. Kwa sababu kwamba wengine hatuna haja ya kujua kilichotokea nini, kilitokea nini au kuna nini. Tunachokijua sisi tunampenda Zuchu basi. Anasema kwamba tupo kwa ajili yake na kufuatilia mazuri yake. Hayo mengine hayatuhusu. Yaani bado hamjasema mpaka mseme. Nakwambia tena. Anasema kwamba kwenye app yako hatuendi. Anasema wataenda hawa ambao hawampendi Zuchu. Yakaja akasema kumekucha dada Mange, tupumzishe jamani na Zuchu wetu. Kaa kila siku ni yeye tu, amesha kukosea nini jamani? Ya watu wanasema kwamba usiombe ukakorofishana na Mange Kimambi alafu Mange Kimambi akawa anajua habari zako. Yaani umekorofishana na Mange Kimambi alafu Mange Kimambi anazijua habari zako zile chafu. Basi utakoma. Unaona bwana, basi utakoma.
Yakaja akasema kwamba tupo bize kumpokea kocha atakayedumu kwa muda wa miezi kadhaa. Kocha bila wachezaji ni sawa na sufuri tupu. Anasema kwamba yakaja akasema kwamba anasemaje, mbona hii sentesi imenichosha sana, labda kama utumie neno lingine, maana Zuchu kila siku jamani anachafua pesa, anachafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba kitambo tu hawa walishagombana hadi meneja akajitoa kuwa yeye sio meneja wa Zuchu. Yakaja akasema kwamba inatuhusu nini? Yaani wewe unavotuzalilisha Watanzania kwa nini? Mimi nahisi unapenda sana. Haya bwana, kaandika pale mambo ya matusi. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba mbona ya Gigy Money haijakauka? Kuna nini tena jamani? Kwa sababu kwamba Wasafi wanafunga mwaka na Mange Kimambi. Yakaja akasema ila huu mwaka jamani ni wa Zuchu. Zuchu kweli umeshambuliwa na Mange Kimambi. Yeah, of course. Na moja kati ya watu ambao wameshambuliwa sana na Mange Kimambi ni Zuchu. Zuchu ameshambuliwa sana. Yakaja akasema kwamba hii ni hatari jamani. Kwa sababu kwamba naona kila siku watu wanachafua hali ya hewa. Anasema kwamba kuanzia nizaliwe sijawahi ona kazi nzuri kama za Mange Kimambi. Hongera dada, huboi ukeri na unajipatia chako na unaburudisha wateja zako. Ungekuwa bongo sembuse ungekuwa jamani. Yakaja akasema pia kwamba kumekucha jamani. Anasema kwamba tunataka Mama Dangote na kibenteni chake. Sasa kwamba ukiwa nje ya nchi bwana unaweza kutumia. Yakaja akasema kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi uwe unatuonea huruma sisi wengine mayatima jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini na zaidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.